La shule kwa maana eneo la serikali kwa ajili ya kufanya maandalizi ya ujenzi wa shule ya sekondari. Na hii imetokana na changamoto ya umbali mrefu ambao vijana wetu wanatoka Bamba wanapopangiwa sekondari kusoma wanaenda aidha Mwambisi au Miembe Saba, ambapo ndio una urefu wa kilomita 8 kwenda Mwambisi na kilomita 11 kufika Miembe Saba. Ina maana mwanafunzi anatembea kilomita 16 kwenda na kurudi au kilomita 24, na inachangia asilimia kubwa utoro, kwa sababu mwanafunzi anaona mbali na amechoka, na ukizingatia vijana wetu wa siku hizi nguvu zao ni ndogo na ni wadogo. Ili mlazimu afike shule anawajibika aamke saa 10. Kipindi hicho amesharudi kutoka shuleni saa 11 nyumbani. Sasa anakuwa amechoka sana. Kwa hiyo ofisi yangu na wananchi kwa ujumla tumeona hii ni changamoto kubwa. Tumeazimia kujenga shule ya sekondari kwenye eneo la Bamba, mtaa wa Bamba, kata ya Kongowe, ili kupunguza hiyo changamoto, wanafunzi wetu wasome kwa ukaribu na ufanisi mkubwa. Wadau, tuendelee kuhamasisha wananchi, tuendelee kuchanga kwa sababu tunatarajia ujenzi wa madarasa 4 kwa mara ya kwanza, lakini kwa mara ya pili pia tutafanya madarasa 4, lakini baada ya kupata hamasa ya wadau na wananchi na vifaa mbalimbali. Matarajio mwaka huu tunatarajia tumalize miundombinu ya hiyo jengo ya sekondari, lakini 2024 Mungu akitujalia tunatakiwa tu shule imeanza rasmi. La basi kama spidi itakuwa kubwa mpaka mwezi wa 6, tunatarajia tuombe kwamba wanafunzi ambao wakule warudi hapa iwe shule shikizi, kipindi tukiendelea na prosesi zingine za ukamilifu, iwapo itakuwa imekamilika kama sisi tunavyotarajia.
Kuna changamoto nyingi huku kwetu, kuna machimbo mengi ya mchanga. Vijana ni wengi wanaotokea sehemu mbalimbali, kwa Mfipa, kwa Matias, wanakuja kuchimba mchanga huku. Kwa hiyo wale vijana wanashawishi watoto kuwashawishi na viela vidogo vidogo, ili mradi wawape nani kama kuwapush kwenye kwenda shule, ununue chips vitu gani. Kuna bodaboda wa mtaani ni waharibifu sana kwa wanafunzi. Kwa hiyo mi shule hii naona kwangu ni nani nzuri, ni kitu kizuri ambacho shule zetu za hapa karibuni zitatoa wanafunzi, watakuja hapa kwenye shule ya sekondari, itapunguzia na vishawishi vingi vitakuwa havipo, kwa sababu watoto nyumbani ni hapo, wanakuja shule ni hapa karibu.
Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, jitihada ambazo sisi tunazifanya tunamuunga mkono za kujenga sekondari yetu ya Bamba, kupunguza msongamano wa watoto kukaa kwenye shule mbili za sekondari ambao ni Miembe Saba na Mwambisi. Msongamano uliokuwepo kule, tukipata hii shule ya Bamba sekondari itapunguza msongamano mkubwa sana. Tunaunga jitihada za serikali zetu kwa maana ya kukuza elimu, haswa Mama Samia kwa kuwa amewekeza sana kwenye elimu. Tunaunga mkono 100% kwa utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi.
Tuna imani mpaka mwezi ujao itakuwa kuna kitu kingine kinaendelea, aidha ni msingi, majengo yanaanza. Kwa hiyo tunashukuru, tunamshukuru mwenyekiti na tunampa pongezi na tunamwombea aendelee na changamoto hiyo, tuletea haraka ili na tukuze na biashara zetu ndogo ndogo.
Wetu amelipa sana kipaumbele swala la elimu. Mimi nimpongeze sana pia mheshimiwa diwani, mpongeze pia mheshimiwa mbunge, mheshimiwa pia kiongozi wetu wa kata, Mheshimiwa Simon Mbelo hapa. Tunashirikiana vizuri sana na serikali zetu hizi katika kuhakikisha elimu inazidi kuwasogelea wananchi wetu. Kama hivyo ambavyo unaona huko mtaa wetu wa Bamba, shule ya sekondari ilikuwa iko mbali sana, kiasi kwamba watoto walikuwa wanapata tabu sana kwenda umbali mrefu na kulazimika kuamka.